Karibu katika mada ya leo ambapo tutajifunza siri za maisha ya afya kwa watu waliofanikiwa zaidi. Watu wengi huamini kuwa mafanikio yanapatikana kwa juhudi, elimu au bahati, lakini wachache hutambua kuwa afya bora ndiyo msingi wa mafanikio ya kweli na ya kudumu. Mtu anaweza kuwa na maarifa, mtaji au nafasi nzuri, lakini bila afya nzuri, yote haya huweza kupotea kwa urahisi. Watu waliofanikiwa huona afya kama mtaji wa kwanza wa maisha, kabla ya fedha, mali au hata elimu. Wanajali sana miili na akili zao, wakiamini kuwa mafanikio yanahitaji mwili ulio imara na akili iliyotulia. Hii ndiyo siri yao kuu. Utakuwa nami Daktari Lenny Komba nikikuletea mada hii kwa undani. Kama bado hujajiunga nasi, tafadhali jiunge nasi kwa kubonyeza alama ya subscribe kisha kengele pembeni yake. Tuanze kuangalia siri ya kwanza. Wanazingatia usingizi ulio bora. Kwa watu waliofanikiwa, usingizi sio hasara ya muda, bali ni uwekezaji wa afya. Wanajua kuwa ubora wa usingizi huasili uwezo wa kufanya maamuzi, kuwasiliana na hata kubuni vitu vipya. Wao hulala kwa ratiba maalumu, mara nyingi ni saa 6 mpaka 8 kwa usiku, bila kuvurugwa na kelele au vifaa vya kielektroniki. Huwasha taa za kupooza, huacha kutumia simu saa 1 kabla ya kulala na kutumia mbinu za kutuliza akili kama kusoma na kutafakari, yaani meditation. Kwao kulala vizuri ni sawa na kujiandaa kushinda kesho. Wamechagua usingizi bora kama silaha ya mafanikio. Siri ya pili, hula chakula chenye virutubisho bora. Watu waliofanikiwa huona chakula si burudani tu, bali ni tiba. Wanatambua kuwa kile wanachokula huamua kiwango chao cha nishati, uwezo wa kufikiri na hata hisia zao. Wanakula milo yenye virutubisho sahihi kama mboga mboga, matunda, protini safi kama samaki na kuku, na wanga wa asili kama viazi au ndizi. Wanazingatia ratiba ya kula, hunywa maji mengi na huepuka vyakula vilivyokobolewa au vyenye sukari nyingi. Kwao, kila mlo ni fursa ya kujijenga. Wanakula si kwa kushiba, bali kwa kuimarisha afya. Siri ya tatu, hufanya mazoezi mara kwa mara. Huwezi kuwa na mafanikio ya muda mrefu bila mwili wenye uwezo wa kuhimili kazi, changamoto na vikwazo. Ndiyo maana watu waliofanikiwa huchukulia mazoezi kama sehemu ya maisha yao. Wanafanya mazoezi ya mwili angalau mara 4 hadi 5 kwa wiki, pamoja na kutembea, kukimbia, yoga, kuogelea au hata kucheza. Wengi huanza siku kwa mazoezi mepesi, wakitambua kuwa mazoezi huongeza nishati, kuondoa msongo na kuboresha afya ya moyo. Hawaoni mazoezi kama ni kazi ya ziada, bali kama chanzo cha nguvu, furaha na kujiamini. Siri ya nne, hudhibiti msongo wa mawazo, yaani stress. Hakuna mafanikio yanayodumu chini ya msongo wa mawazo. Watu waliofanikiwa wamejifunza kupambana na presha bila kupoteza utulivu wa akili. Hutumia njia kama meditation, kuandika mawazo, mazoezi ya kupumua na kutumia muda wa kimya. Wanaweka mipaka ya kazi, hujua lini waseme hapana na huepuka watu wanaowachosha kiakili. Wanatambua kwamba afya ya akili ni sawa na afya ya mwili na zote zinahitaji utunzaji wa makusudi. Siri ya tano, huchunguza afya mara kwa mara, yaani check up. Badala ya kungoja kuugua ndipo waende hospitali, watu waliofanikiwa huchagua kuzuia kuliko kutibu. Wanaelewa thamani ya afya kabla haijayumba. Kupima sukari, shinikizo la damu, uzito na hali ya moyo angalau mara moja au mara mbili kwa mwaka. Wengine huwa na daftari na daktari wa familia na mtaalamu wa afya anayewashauri mara kwa mara.
Kwao, afya bora ni matokeo ya kujali mapema, si suluhisho la dharura. Siri ya sita, huchagua mazingira yenye afya. Mazingira yanayotuzunguka huathiri afya yetu moja kwa moja. Watu waliofanikiwa huchagua kukua mahali ambapo afya yao ya mwili na ya akili hulindwa. Huishi au kufanya kazi sehemu safi, zenye mwanga wa kutosha na hewa ya kutosha. Wanatunza usafi wa nyumba, hutumia harufu za asili, hupunguza kelele na huwekeza kwenye utulivu wa mazingira. Wanatambua kuwa mazingira yenye afya yanachochea ubunifu, ufanisi na furaha. Siri ya saba, hudumisha mahusiano yenye afya. Afya ya mtu haiwezi kutenganishwa na watu wanaomzunguka. Mahusiano mzuri na ya watu wanaowazunguka na yenye furaha hujenga afya bora. Kwa watu waliofanikiwa huepuka watu wa kushusha morali, huwa karibu na watu wanaowaamini, wanaohamasisha na wanaoonyesha upendo wa kweli. Hujenga urafiki na wa kusaidiana na mahusiano ya kuheshimiana. Wao hujua kuwa mafanikio ya kweli yana wastani katika mazingira ya mahusiano bora na yenye afya. Watu waliofanikiwa wana siri moja kwa moja na wana siri kubwa. Wanajijali kabla ya kujituma. Wanatambua kuwa bila afya hakuna linalowezekana. Kwa hiyo, badala ya kuanza na malengo ya kifedha au cheo, wanaanza na kujenga msingi wa afya bora. Hili ndilo linalowafanya waendelee kung'ara, kustahimili changamoto na kuvuta viwango vya kawaida. Kama unataka mafanikio ya kweli na ya kudumu, weka afya yako mbele, kunywa maji zaidi, lala vya kutosha, kula vyema, fanya mazoezi, hifadhi utulivu wa akili. Afya ni mtaji, mafanikio ni matokeo yake. Ulikuwa nami Daktari Lenny Komba. Kama kuna jambo umejifunza leo katika mada hii, niandikie kwenye comment section, lakini pia usisahau kuniandikia umesikiliza makala hii ukitokea maeneo gani. Nikutakie siku njema na Mungu akubariki. Usisahau ku-Subscribe, kulike na kushare kwa marafiki.